Ni katika uzinduzi wa rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2020-2050 ambayo imezinduliwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Amesema serikali itaweka mazingira rafiki na mazuri ili kuvutia biashara na uwekezaji ili kukuza uchumi kwa kushirikiana na wadau.
Uchumi huu utamilikiwa na makundi yote wakiwemo wanawake, watoto na watu wenye ulemavu na unaongozwa na uvumbuzi. Pili, kuwa taifa lililoweka kipaumbele cha maendeleo bora ya watu wote wakiwemo watoto, vijana, wanawake na wanaume na kutumia kikamilifu uwezo wao kwa manufaa ya jamii. Tatu, kuwa taifa lenye maisha bora na ustawi kwa wote.
Imekuwa ikishauri na itaendelea kuishauri timu kuu ya kitaalamu ya dira kwa lengo la kuhakikisha kwamba maudhui ya dira yanakidhi matarajio na maono ya Watanzania yatakayogusa pia kwenye kichumi na kijamii kwa ajili ya miaka 25 ijayo.
Kwa ujumla wake, Mheshimiwa Rais, tumeweza kuwafikia hadi Oktoba wananchi na wadau 1,170,970. Kwa tathmini ambayo tumeifanya, ni moja ya mazoezi ambayo yameshirikisha wananchi wengi zaidi katika michakato ya kukusanya maoni hapa nchini. Hatua ya sita ilikuwa ni kujifunza kutoka nchi mbalimbali.
Hata hivyo, Rais Mwinyi amesema rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 ina ajenda kuu ya mageuzi kwa maendeleo ya kila mtu.
Hivyo dira mpya inabeba matamanio ya kila mmoja wetu na kuzingatia kasi kubwa ya mabadiliko ya teknolojia, uchumi, siasa za kimataifa na mazingira yanayotokea duniani kote.
Tunaamini kwamba dira hii, kwa maoni ambayo tumekuwa tumeyatoa na sisi kwa upande wa Zanzibar tumeshiriki kikamilifu, ni kwamba tutakwenda kurealize kabla ya mwaka 2050.
Hii dira ni pana na ni ndefu ya muda mrefu. Wengine tupo tutakuwepo duniani, wengine tutaondoka, lakini watoto vijukuu wataweza kujua kweli serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Zanzibar wamefanya mambo mazuri ambayo tuangalie mbele.
Baada ya mchakato wa rasimu ya Dira ya Maendeleo ya Taifa mwaka 2020-2050 utakapokamilika, rasimu hiyo itapelekwa bungeni kwa ajili ya kujadiliwa na kupitishwa na hatimaye Rais Samia kuizindua kuanza kufanya kazi. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.